Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Wanariadha ambao watashiriki mbio za masafa marefu za Kass watalazimika kupitia pembe 11 za njia ya mashindano hayo ambayo yana sifa ya kuwa na wingi wa changamoto nchini. Mashindano hayo pia yamekuwa na sifa ya kuwapa wanariadha wapya nafasi ya kuonyesha makali yao. Mbio hizo zitaandaliwa tarehe 15 mwezi Novemba.
Njia inayotumika katika mashindano ya mbio za Kass Marathon ni mojawapo ya njia za mbio za masafa marefu ambazo zina changamoto chungu nzima. Asili ya mashindano hayo ilikuwa ni mwaka wa 1952 wakati ambapo Malkia Elizabeth wa Uingereza alipoamrisha wenyeji kushiriki kwenye mbio hizo kutoka Kapsabet. Mbio hizo zimekuwa na sifa ya kuwa mojawapo ya mbio ambazo ni ngumu duniani pamoja na mbio za Mexico City. Sababu kuu ikiwa ni pembe 11 ambazo washiriki wanahitajika kupitia kabla ya kukabiliana na milima ya Chebarbar, Chepterit na Kosirai. Mbio hizo ni tofauti na mbio nyingine za masafa marefu duniani kama vile Boston ambazo zina pembe tatu, swala ambalo wasaidia wanariadha kunawiri kwenye mbio hizo.
First of all, you start going downhill, and then immediately you climb Chebarbar, which is another disaster. Immediately there is another hill also before Chebarbar, before you get to Mosoriot. There is a small hill there. And also there's almost about, I don't know how many hills, about 4. So it makes people, and also these hills, you have to know it is altitude. Yeah. When it is hills and low altitude, there is no problem. But hills with
Baadhi ya makocha wanariadha ambao hushiriki mbio hizo wanaomba baadhi ya vidhibiti mwendo kuondolewa njiani.
bends is not bad, but you know what happens is that there is bends and bumps. So the bumps is the question that we have. I think in future we have to see into it, and we have to feel it before the competition. And then we can put it later if we want the competition to be standardized.
Mshindi wa mbio za mwaka wa 2011 wa Boston, Geoffrey Mutai, ni mojawapo ya wanariadha ambao wamenawiri duniani baada ya kushiriki mbio hizo.